Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante Yesu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Where Jesus is Lord.
Amen. Ambapo Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This is part 4 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 4 ya somo.
Hallelujah. Obedience is better than sacrifice.
Utii ni bora kuliko dhabihu.
Obedience is better than sacrifice.
Utii ni bora kuliko dhabihu.
Would you please turn your Bibles to
Tuelekeze Biblia zetu waraka wa kwanza wa Samueli 17
1 Samuel, the 17th chapter, verse 43.
mstari wa 49.
I'd like for you to read 43 and 40, correction, not verse 43, 49, verse 49.
49.
And I'd like for you to read 49 and 50, please.
49 na 50. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. That's 49.
Amen. 49 and 50.
50. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Hallelujah. 40, verse 49, it illustrates where David had taken a stone from his pouch and, hallelujah, and put it in the slingshot and hit the Philistine in the forehead, and it sunk deep in his forehead. Hallelujah. And he fell hard. Amen. And hit the earth. And verse 50, so David prevailed over the Philistine with a sling and with a stone, and smote the Philistine and slew him. Hallelujah. But there was no sword in the hand of David. Read 51 and 52, please.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, haleluya, wakakimbia.
Amen. And verse 51, David didn't have 50, he didn't have a sword. So David, 51, he ran and stood over the Philistine, took his sword from the sheath and, hallelujah, cut his head off. The Philistines, when they seen that Goliath was dead, they began to run. They fled because their champion was dead. Amen. Read 52 and 54.
52 na 54. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekron. Haleluya. 54. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake.
Verse 52, it said, and the men of Israel and of Judah arose and shouted and pursued the Philistines until they came to the valley and the gate of Ekron. And the wounded of the Philistines fled down by way of Shechem
Yeah, Shaaraim.
and unto Gath and unto Ekron. Hallelujah. Verse 54. And David took the head of the Philistine and brought it to Jerusalem. But he put his armor in his tent.
In his tent.
Amen.
Amen.
I'd like you to turn to read verse 55 only.
55. Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri, jemadari wa jeshi, "Je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?" Abneri akajibu, "E mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema."
Verse 55, and when Saul saw David go forth against the Philistine, he said unto Abner, his captain, hallelujah, Abner, whose son is this youth? And Abner said, as thy soul liveth, O king, I cannot tell.
Yeah.
He wanted to know whose son is this? Who is this? Where did he come from? Huh? But remember earlier, he sent to the house of Jesse.
Kumbuka mwanzoni alisema kwenye nyumba ya Jesse.
But he was amazed and shocked because he had just known that this child could not beat this giant.
Alishangaa. Alikuwa anashindwa kuamini kwamba huyu mtoto ameshindaje huyu Goliathi.
And even though he inquired at his father's house for him as an armor bearer and had favor of him,
Hili jitu. Yaani japo alikuwa anajua huyu anafanya kazi ya nyumba baba yake,
he wanted to know surely, whose son is this?
alitaka kujua huyu ni mtoto wa nani. Yaani ni yule yule au mwingine.
And he says, the Lord liveth, I don't know.
Amen.
Amen. And so verse 57, please, and 8. Read those two.
57 na 8. Hata na Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake.
Hallelujah. 58.
58. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana umwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehem.
Verses 57 and 58. And as David returned from the slaughter of the Philistines, Abner took him and brought him unto Saul with the head of the Philistine in his hand. You notice he said the head of the Philistine. Don't call him by name anymore. Goliath.
Yaani unaona hata alikuwa hamuiti hata kwa jina lake tena, alikuwa anamuita tu Mfilisti.
Because he is no more.
Maanake alikuwa hayuko tena, amefutiliwa jina lake katika ulimwengu huu.
And every word, amen. And it says here in 58, and Saul said unto him, whose son art thou? And the young man, whose son art thou, thou young man? And David answered, he said, the son of thy servant Jesse, the Bethlehemite. He identified himself. And so another reason of illustrating when we obey the Lord,
Unaona hapa kitu kingine tunajifunza kwa jinsi ambavyo mtu ukimtii Bwana,
the blessings of the Lord will be with you.
baraka za Bwana, ulinzi wa Bwana, nguvu za Bwana zitakuwa pamoja nawe.
But the Spirit of the Lord that's with you and that's in you,
Lakini huyo Roho wa Bwana ambaye yuko ndani yako na yuko pamoja nawe, Bwana anatia, yani atatia maanani maneno utakayonena.
God honor your words. You be not ashamed of him, he will be not ashamed of you.
Utakapokuwa humuonei haya, naye hatakuonea haya.
If you honor the name of Jesus, he will honor you before his holy Father and the angels.
Ukiliheshimu jina la Bwana, naye atakuheshimu mbele ya malaika zake.
He will profess you before the angels and the Father, God the Father.
Atakukiri mbele za haleluya, za Mungu Baba.
Amen.
Amen.
Hallelujah. If you deny him, he will also deny you.
Haleluya. Haleluya. Ukimkataa yeye, na yeye atakukataa.
But David did not deny the living God.
Lakini Daudi hakumkataa Mungu aliye hai.
He did not deny the Lord.
Hakumkataa Bwana, hakumkiuka Bwana.
But he declared this battle in the name of the Lord,
Alienda kwenye vita ile kwa jina la Bwana, akimtukuza Bwana.
in defense of the Lord. Amen.
Haleluya, akimheshimisha Bwana.
And God, hallelujah, honored the words that came out of his servant's mouth
Na Bwana alisikiliza maneno yaliyotoka kwa mtumishi wake Daudi.
for the destruction of the Goliath, their champion,
Kwa uharibifu wa yule Daudi, Goliath
and the Philistine army.
na jeshi la Wafilisti.
God gave him victory.
Mungu alimpa ushindi siku ile.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God assures us that no weapon formed against us shall prosper.
Neno la Mungu limeshatuambia hakuna silaha itakayotengenezwa dhidi yetu itakayofanikiwa.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
After David, hallelujah, had beat the Philistines and the giant Goliath, Saul was jealous of David.
Unaona sasa, baada ya hapo shida ilianza kumpata Daudi kwa sababu Sauli aliona wivu.
Amen.
Alianza kuona wivu.
Saul was jealous of David, and we're going to read 1 Samuel 18 and 5.
Tunaingia sura ya 18 mstari wa 5.
Read 1 Samuel 18 and 5 only, please.
Mstari wa 5 unasema, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia.
Hallelujah.
Haleluya.
And David went out whithersoever Saul sent him, and behaved himself wisely. And Saul set him over the men of war. He set him over his army. And he was accepted in the sight of all the people, and also in the sight of Saul's servants. Read verse 6 and 7, please.
6 na 7. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli na kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake.
And it came to pass as they came, when David was returned from the slaughter of the Philistines, that the women came out of all cities of Israel, singing and dancing, to meet King Saul with tabrets, with joy, and with instruments of music. Hallelujah. And the women answered one another as they played, and said, Saul hath slain of his thousands, and David his 10,000. Read 8, please, and 9.
8 na 9 inasema, asante Yesu. Haleluya. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile.
And Saul was wroth. He was angry, and saying displeased him. And he said, they have, hallelujah, ascribed unto David 10,000s, and to me they have ascribed but thousands.
Ascribed.
And what can he have more but the kingdom? Uh-oh. And Saul eyed David from that day and forward. Ever since that he heard that saying, he kept his eye on David. And that jealous spirit that he had.
Amina.
He not only had
Yaani hiyo roho ya wivu ilimuingia. Ushindani ni hatari sana.
an evil spirit upon him, but that evil spirit began, I was being vexed because he knew he was looking at his replacement.
Ushindani ni hatari sana. Amen. Yaani Sauli alishaona hapa tayari anamwangalia ambaye ameshatengenezwa kumchukua nafasi yake ya ufalme.
Amen. And what can he have more but the kingdom?
Amen. Yeah. Yeah. Something is coming to mind.
Mm-hmm.
I notice in these days with social media and ministry, it's not competition. It's just people obeying to reach souls.
Mm-hmm.
There are some that have been called to reach thousands, and there are some that have been called to reach just a few. And God will judge them accordingly.
Mm-hmm.
So you will hear people come, oh, why don't you do this so you get more followers? Why don't you do this so you get more people?
Mm-hmm.
No, it's just how somebody was called. Let me speak in Swahili.
Mm-hmm.
Utaona siku hizi kuna kitu tu ninakumbuka na nimekuwa nikikumbushwa. Unajua kwenye siku hizi za mwisho, mambo ya utandawazi na tandawazi, social media, unakuta wengine wameitwa kwenye kazi ya Mungu kuita maelfu.
Mm-hmm.
Na kufikia maelfu. Kuna wengine wameitiwa kufikia wachache. Hakuna ushindani. Yani Mungu atamuuliza mtu kwa wale wachache aliowaitia au wengi aliowaitia. Na ni sawa. Yani unakuta hatuna wasiwasi. Unakuta watu wanatuambia kwa nini msifanye hivi, mtafuatwa na watu wengi. Sasa injili yetu sisi tulioitiwa ni hii ya wokovu kwa jinsi hii. Hasa hatuwezi kubadilisha ili kuvutia watu kuja. Sio, yani sio ushindani. Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ananionya sana, anasema ukitaka kufuata umaarufu utatoka kwenye uwepo, kwenye mpango wangu niliowaitia.
Amen. Amen.
Yes.
And I want you to translate what I'm saying.
Anaomba nitafsiri ninachosema.
What you're saying is correct. What you're saying is honest and is true.
Ninachosema ni kweli na haki kabisa.
But I'm going to say the same thing, but I'm going to say I'm going to go more along the line of the Bible to prove what we're saying is true and on the same page.
Ngoja niseme hivyo hivyo nikisisitiza, nitaenda kunikiendana na maandiko zaidi. Kwa hakika tunachosema ni hakika na tuko kwenye ukurasa mmoja.
It don't make a difference whether it's one or millions that you witness to.
Haijalishi kama ni mmoja au wa milioni ambao unawashahidi.
There is no competition.
Hakuna mashindano.
Amen.
Amen.
For the word of God say, and I believe it's the word is the word of the Lord.
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana.
It is the word of the Lord.
Neno la Bwana.
That if one soul repent,
Yaani nafsi moja ikitubu,
all heaven rejoice for that one soul that repent.
mbinguni wanasherekea kwa ile nafsi moja iliyotubu.
The God of our salvation, the God of this universe,
Mungu wa wokovu wetu, Mungu ya ulimwengu huu, alichukua muda.
took the time to witness to the Samaritan woman at the well.
Alienda pale kisimani akamshuhudia yule mwanamke wa Samaria.
Two brethren walking along the road.
Ndugu wawili walikuwa wanapita barabarani.
Jesus walked up in the midst of them and witnessed, hallelujah, opened the scriptures of the Psalms and the law concerning him.
Yesu alitembea pamoja nao baada ya kufufuka. Akafungua maandiko kuhusiana na yeye Yesu.
Amen.
Amen. Yaani ni kulikuwa na amani.
God don't have no respect of person.
Yeah. You see people tell you, oh, what, you need to get a better camera. Go into a lot of expense and maybe debt to try and please people. Very dangerous.
When he sent
Ni hatari mtu unaingia gharama kubwa na hata eti kufurahisha watu. Hapana. Hapana.
his disciples,
Roho wa Mungu anakataa. Ehe.
he sent them without anything.
Alipowatuma wanafunzi wake, hakuwatuma na kitu chochote.
No purse, no scrip,
Mfuko, pochi, sijui pesa, wala hata maelekezo.
but wherever you're welcome,
Akasema mtakapokubaliwa, atakayewatolea wabariki.
where whoever give unto you, bless them. Their house that you enter, bless that house and let your peace abide there.
Nyumba utakayoingia, bariki nyumba hiyo na amani yako ikae ndani yao, ikae nao.
Amen. With blessings. Amen. But he sent them without purse, without money, and he sent them without a clerk, without anything.
Amen. Aliwapeleka bila kitu chochote.
But he said, those that will not give unto you,
Wale ambao hawatatoa,
and those that curse you, shake off the very dust off of your feet.
watakao walaani, kung'uta vumbi kwenye miguu yenu, viatu vyenu, ile sehemu itakuwa ni mbaya kuliko Sodoma na Gomora siku ya hukumu.
For that place will be worse than Sodom and Gomorrah in the day of judgment. And we know that Sodom and Gomorrah had burnt down
Tunajua Sodoma na Gomora iliteketea na moto wa kiberiti,
with fire and brimstone. And God said it'd be worse for them people that don't give unto you.
na Mungu amesema itakuwa ni mbaya kuliko watu hao, kwa maana nyinyi ni wa kwangu.
Because you are of me, you are mine. Amen.
Amen.
Hallelujah. The Lord sent his disciples during the time of the, what you call the Last Supper.
Unaona katika ile karamu ya mwisho
Amen. During the time of Passover, and hallelujah. And he said, to go tell the man that the Lord have need of this.
kwenda kusema kwamba Bwana anahitaji yule mwana nani, yule mwana kondoo
Amen. When it came down to they crying, Hosanna, blessed is he that cometh in the name of the Lord. Hosanna in the highest. That mule that never was never written on.
donkey.
The Lord have need of it.
Unaona yule punda aliyeenda kuchukuliwa kwa ajili ya Bwana Yesu apande aje kwenye ule mji, wakaanza kumshangilia Hosana, ile wanaita sikukuu ya matawi.
And
Alienda tu akasema Bwana anahitaji naye.
in the Bible, the men did not argue with them. The man gave it to them.
Yule mtu akubishana nao, alitoa yule mwanakondoo aliye punda.
Amen. And I believe the upper room, I perceive that it was a similar conversation in reference to having that upper room. Amen. In which they had had the broken body and shed blood done.
Anaamini katika ile karamu ya mwisho ile ilikuwepo mambo hayo pia yaliyotendeka wakati ule.
The Lord have need of.
Bwana vile vifaa vilivyotumika pale, Bwana alikuwa, vilitoka mahali fulani, Bwana alikuwa na kazi navyo.
Go to a car dealership and pick out a car and say, the Lord have need of it, and see what you get.
Mtumishi wa Mungu anasema nenda duka la wanalouza magari, alafu chagua gari, alafu uambie Bwana anahitaji nalo.
They will cuss you out, maybe slap you, maybe call the police on you.
Utaitiwa polisi.
Amen.
Haleluya.
But it's what's in their heart.
Lakini kile kilicho moyoni mwao.
Do they really want to do something else unto the Lord? They want to give unto the Lord. If their heart is right, obedience is better than sacrifice.
Yaani unajua kutii neno la Mungu. Kuna wale wanaotii, wanafuata maelekezo Mungu aliyowaambia. Ndio maana tunaambiwa hatukuitwa kulazimisha kutoa mtu atoe sadaka. Sadaka we don't force people to give.
No. God said ask.
No.
He said knock.
Just omba, gonga mlango, tafuta, utapokea.
He said seek, and you shall receive.
Na wale wanaotoa kwa moyo hiari, kwa kweli Mungu anakutana nao.
Amen. But you know, how you ask also, how you knock, and how you seek, it's a way you do it, and you do it in love.
Ni jinsi unavyoomba, ni jinsi unavyogonga, ni jinsi unavyotafuta. Kuna jinsi unafanya hivyo kwa upendo. Mungu aturehemu.
You do everything in love, because God is love.
Unafanya kila kitu kwa upendo na kwa unyenyekevu.
Amen.
Siku za mwisho hizi. These are the last days.
Hey, using some tact.
Yes.
Amen. Remember in the scriptures I read how David had did everything. He handled being over Saul's army with wisdom and with some tact, huh? Wisely, in a calm manner, huh?
Daudi alitumia hekima sana katika changamoto alizopitia.
He didn't make a scene. Amen. He was tactful.
Alikuwa na hekima sana na unyenyekevu sana.
You know, it said that he behaved himself wisely.
Yaani nasema mstari wa 5 sura ya 18, yaani alienenda kwa hekima.
The wealth of the wicked is laid up for the righteous.
Utajiri wa waovu umehifadhiwa kwa ajili ya wenye haki. Ndio tunaelewa hilo neno.
I believe the scripture also say, and I hope I'm quoting it correctly, is to make friends with the unfruitful mammon of man, you know, of people. Why? Because there's some people that ain't saved
Kuna watu ambao hawajaokolewa, tunaambiwa tuenende na watu kwa sawa sawa. Kuna watu ambao hawajaokoka
that are willing to help you and willing to do something because they know you're a man or woman of God.
wako tayari kukusaidia. Tumekutana na hiyo sana. Wanajua ni mtumishi wa Mungu, anaheshimu hilo. Tumekutana na hilo sana sana, hasa tukiwa kwenye kazi ya Mungu nchi nyingine.
Well, you got brothers and sisters that you came up in the same house and slept in the same bed and ate the same food, hate your guts
Lakini kuna watu mmezaliwa nao tumbo moja, lakini hawakuheshimu, wanakudharau kwa sababu ya nani unayemtumikia.
because of who you serve. Some brothers and sisters in the church
Ndio dunia ilivyo. Kuna watu wengine mko katika imani moja, dhehebu moja.
cannot grow properly because of why the same jealous spirit that Saul had against David.
Ile roho ya Sauli iliyokuwa dhidi ya Daudi imewavaa.
And where, hallelujah, that brother or sister that's new in Christ, that don't know the Lord, that's feasting, that's drinking the milk and don't have the opportunity to eat any meat because why? Because that father or that mother or that sister or brother that's been in the church are not teaching them properly.
Hebu angalia, unakuta wale wachanga katika Injili, katika wokovu, wanashindwa kula chakula cha kiroho wakakua, wakakomaa, kwa sababu inakosekana mazingira ya kuwafundisha sawasawa na kwa utaratibu.
God called the young men because they're strong.
Mungu ameita vijana kwa sababu wana nguvu.
God called the older men, the elders, because of their wisdom. Hallelujah. And the gray hairs represent the wisdom that God has given them.
Mungu amewaita watu wazima kwa sababu ya zile hekima walizonazo.
The older women are to teach the younger women.
Kina mama watu wazima inabidi wafundishe mabinti
Amen. To take care of their homes, take care of their family, their children, to love their husbands.
kutunza nyumba zao, familia zao, watoto, penda waume zao,
Oh, hallelujah. To walk in the beauty of holiness.
kutembea katika utakatifu.
But how many are doing that?
Wangapi wanafanya hivyo? Wanachukua muda kufanya hivyo.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
And when we don't do it to that new believer, that new baptized believer in Christ, or that person that received the Holy Ghost, hallelujah, they right now they have a hunger for the word, but They're walking around starving.
Tusipokuwa makini kuwafundisha wale ambao ni wachanga katika imani, wanatembea wana njaa katika roho, wana hamu ya kujifunza.
They're undernourished. And how many of
Ndio maana tunachukua muda. Mtu anaweza akasema mbona mafundisho yao marefu sana? Tunachukua muda, tunatumia mbinu mbalimbali. Yule mwenye kuhitaji kweli neno, kwa kweli wanapokea. Ila inabidi mwenyewe ahitaji.
how,
They have to be ready to receive and take the time to learn. That's why we take the time the way we do.
but it's not, okay, I hear what you're saying, but it's not that the new convert, the new person that been born again, don't want to take the time to learn. It's those that are aged, those that been there, is not taking the time to teach them and show them the way, hallelujah, being disobedient.
Yes. Unakuta mara nyingi sio kwamba wachanga hawataki kujifunza, bali wale ambao wamekomaa katika imani hawataki kuchukua muda kuwafundisha.
You say, how are they being disobedient? The Word of God said that we'll be unified as a people, that we should be on one accord, walking in the unity of the Spirit in the bond of peace.
Inabidi tuungane katika umoja. Amina.
Amen. God he give prophets, he give teachers in the church.
Mungu ameleta walimu, manabii kwenye kanisa, wachungaji.
Amen. He give pastors. Amen. He give, amen. He give the gifts or helps and so forth.
Amen.
Is no, you're inexcusable, oh man.
Na karama mbalimbali. Hakuna sababu ya mtu mchanga ashindwe kukua katika neno.
For hallelujah, for a child of God to be starving in the house of God.
Kwa mtoto wa Mungu mchanga katika imani awe na njaa katika kanisa.
And I think though a lot of us have said, well, they've been born again, they've been saved. Say, why is he treat me this way?
Na unakuta wengi tumeokoka, unajiuliza kwa nini wananitendea hivi?
Why is she treat me that way? Why is they being mean? Why can't, I want to know more about the Lord.
Kwa nini anafanya hivi? Nataka kujua zaidi kuhusu Bwana.
And then that's what that leave a opening for the enemy to come in and to discourage and to foul.
Unakuta hapo inaacha mlango wa adui kuharibu, kuchafua.
Now, the angel of the house, he can't see everything. He don't know everything that's going on.
Unajua mchungaji hawezi kuona kila kitu, hawezi kujua kila kitu.
He try to keep up with everything and everybody.
Kama mwanadamu
Why? Yeah, he do. He is responsible for the souls
anawajibika ndio, lakini ni mwanadamu, kuna vitu atakuwa havioni vyote.
under his leadership. Amen. But certain things, they slip by.
Mambo mengi unakuta yanampita, hayajui.
Amen. You got about 20 sheep and you leading them down the road, 30 sheep, but one can go astray and you don't see it.
Unakuta hata ukiwa na kondoo wa kawaida 30, 20, kuna mmoja atapotea njia.
Oh, but hallelujah. But Lord will leave that one, leave that crowd, that those bunch of sheep, and go and retrieve the one.
Lakini tunajua Bwana ataacha wale wengine, atamfuata yule mmoja aliyepotea.
Amen. Amen. And I love how even though in the house of God that you may not be getting the nourishment or getting the word that you need and so forth, but God, all-knowing God that see all and know all, he will provide your every need according to his riches and glory.
Tusichoke, tusichoke. Unakuta kwenye kanisa, hata kama kanisa liko vipi, Mungu anatengeneza njia, Bwana anatengenezaga njia ya yule mwenye kumtafuta kwa bidii, anampata.
For I know that whether naturally or spiritually, my natural mother, my natural father, my spiritual mother, my spiritual father, if my mother or father forsake me, it's the Lord that will take me in.
Tunajua kabisa, huwa tuna msemo tunapenda kusema, ninajua baba yangu, mama yangu akiniacha, Bwana atanichukua, atanikubali.
Hallelujah. Amen. Praise God.
Amen.
Hallelujah. So this jealous spirit of David, amen, and of Saul, correction, of Saul, not help me, Holy Ghost.
If so, Ndiyo, Bwana Yesu tusaidie.
It got him in trouble.
Ilimletea matatizo roho ya wivu ya Sauli.
His disobedience got him in trouble. And it brought about torment.
Kutokutii kulimletea matatizo sana. Ikaleta mateso, roho mbaya ikamwingia.
Amen. Fear brings about, the Bible says fear brings about torment.
Hofu inaleta mateso.
And these things happened to him when he was disobedient to God.
Haya yalitokea kwa jinsi ambavyo hakumtii Mungu.
Hallelujah. God put an evil spirit on Saul, and he had no peace.
Mungu aliweka roho ile isiyofaa ndani ya Sauli, ikawa inamtesa.
Saul conspired to kill David,
Unaona hata Sauli kuna wakati alifanya mipango ya kumuua Daudi.
seeing that David was his successor, putting David on the run.
Ikabidi Daudi aanze kumkimbia, awe katika hali ya kukimbia kama mkimbizi.
The prophet Samuel would not visit or see King Saul No more until his death.
Matokeo mengine ni kwamba yule mtumishi wa Mungu Samueli alisema hataenda kumuona tena Sauli mpaka wakati wa kifo chake.
King Saul could not get a word from the Lord because the Lord would not speak unto him.
Tatizo lingine, Sauli alikuwa hawezi tena kusikia, hana mtu, hana njia au jinsi ya kusikia kutoka kwa Bwana, kwa maana Bwana naye alikataa kusema naye tena.
Amen. So I need you to read, and we're gonna end pretty soon. To read 1 Samuel 28 and 3.
Tukienda mstari wa 28, waraka kwanza wa Samueli sura ya 28 kuanzia mstari wa 3.
Read 3 and 4. 1 Samuel chapter 28, verse 3. And
Mstari wa 28 kuanzia 3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. That is 3.
okay, one moment, please. This is how things can go from bad to worse.
Yaani hapa tunachosoma sasa hivi kwenye sura ya 28 ni mfano wa kuonesha jinsi ambavyo kitu kinaweza kikatoka kuwa kizuri kikazidi kuwa kibaya zaidi.
Amen. And what happened that Saul began to be desperate.
Unaona, Sauli alianza kuwa na hali ya kuhangaika, anatumia hata njia ambazo hazimfai Mungu.
Samuel had died.
Samueli alikuwa ameshafariki.
Hallelujah. The prophet had died, and Saul had put away those familiar spirits and wizards out of the land.
4
Hallelujah. Read 4 and 5, please.
na 5. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. That is 4.
And read 5, please.
5. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana.
During this time, the Philistines were wanting to fight. They pitched against Saul, Israel to fight against Saul again. And hallelujah. Verse 5, it said that he saw the Philistines and he was afraid, and his heart was greatly troubled. Amen. I'd like for you to read 6 and 7, please.
6 na 7. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. That is 6 and 7.
I said 7, please.
7. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
And when Saul inquired of the Lord, the Lord answered him not, neither by dreams, nor by Urims, neither by prophet. God did not answer Saul when he sought him. And in verse 7, and then said Saul unto his servants, Seek me a woman that have a familiar spirit, that I may go to her and inquire of her. And his servant said unto him, Behold, there is a woman that have a familiar spirit at Endor.
Yeah.
Here, God command that the wizards and spirits, hallelujah, these evil spirits or familiar spirits be cast out of the land.
Yaani Mungu alishatoa amri kwamba hawa wenye hizi pepo za utambuzi, yani wapiga ramli, waondolewe katika nchi.
And so because God is not talking to him
Kwa sababu Mungu sasa ameacha kuongea naye tena, amemnyamazia.
and he don't have an answer for the war that's about to happen on his doorstep,
Na anataka jibu ya vita ambayo iko tayari imemfikia.
he gonna seek a woman of the devil
Akaona atafute mwanamke anayetumia pepo kupata majibu eti kutoka kwa Mungu.
to get an answer from God. Oh, my Lord.
Bwana Yesu atusaidie sana.
You talk about bad getting worse.
Unaona sasa njia mtu, yani hali mbaya ilizidi kuwa mbaya zaidi.
You don't seek the The devil for no truth.
Utafuti shetani kwa ajili ya kweli yote. Manabii hawa wa uongo ni hatari.
Now there
Utapata vitu vya dunia, lakini
are spirits of divination that speak truth.
kuna mapepo ya utambuzi, mapiga ramli wanaongea kweli,
But that spirit is not of God.
lakini roho huyo sio wa Mungu.
Remember this woman that had a spirit of divination that would follow Apostle Paul and hallelujah, and vex his spirit to the point that he had to cast that spirit out.
Unaona, yani watumishi wa Mungu wakati wanaifanya kazi yake, wanafunzi wa Yesu, kuna yule mwanadada aliyekuwa anatumika ana pepo la utambuzi lilikuwa linawasumbua, ilibidi walitoe kwa yule waliombe, walikemee litoke.
But the woman annoyed, hallelujah, annoyed, troubled them by telling the truth that they are the great men of God and they come to bring salvation and this and a whole lot of other things.
Aliwakuwa anawasumbua. Alikuwa anasema kweli kwamba wao ni watumishi wa Mungu,
And that pleased her masters because of the fact that she was vexing the man of God.
kwa sababu walikuwa wakiwasumbua watumishi wa Mungu.
And he had to rebuke that spirit, and that spirit came out of her, and they got mad
Yaani walikasirika wale waliokuwa wanamiliki yule mwanadada.
because they could not make money off of her divination, her spirit of divination.
Walishindwa, haleluya, walishindwa kuendelea kumtumia yule dada.
Palm readers, they do the same thing.
Wapiga ramli, wasoma nyota, huku wanasoma karata.
Card readers, they do the tarot cards, they do the same thing. Amen.
Wapo
Using a spirit, having a spirit of divination.
wana hilo pepo la utambuzi.
So he sought such a woman that was against the will of the Lord. It was an abomination to get an answer from God.
Aliona kwamba ni machukizo mbele za Mungu kupata jibu toka kwa Bwana.
Amen. Verse 8
Mstari wa 8
and verse 9 and read verse 10.
na wa 9 na 10.
And I'll expound on it.
8, 9 na 10. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyo wakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
King Saul disguised himself and went out at night with two of his men to see this woman by night.
Ni hatari. Haleluya.
And when he got to the woman, he said that, hallelujah, that he prayed the woman that she will bring up the person that he want by name. And in verse 9, hallelujah, the woman said unto him, behold, thou knowest what Saul has done. He have cut off those that have familiar spirits and the wizards out of the land.
Ndiyo.
Wherefore thou layest thy a snare of my life to cause me to die.
Yeah.
She didn't want to die. She didn't want to get kicked out. She didn't want to get killed, because you know what the king did. He kicked out the wizards. He kicked out the familiar spirit.
Alikuwa anamwambia ni hatari sana.
And what you ask of me is unlawful. It could cause me to die.
Alijua ni hatari kwa maisha yake kufanya kitu kama hicho.
I want you to read 10 and 11 and 12, please.
I read 10. I repeat 10 again. Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli.
Hallelujah. You read through verse, did I say 12?
You said up to, I read up to
I said 10, 11, and 12, please.
11 and 12. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Hallelujah. And Saul, he swore by the woman that no action would be taken against her, that she would not be punished if he did what he asked of her. And he gave her a name in verse 11, to bring me up Samuel, the prophet. And when the woman saw Samuel, she cried with a loud voice. And the woman spoke to Saul, saying, why hast thou deceived me, For thou art Saul.
Mm-hmm.
Amen. You are the king.
Amen. Amen.
All right. Read 13, 14, and 15.
Alimtambua kwamba wewe. Haleluya. 13 na 10 mpaka 15. Mfalme Sauli na mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka, yani Mungu na M ndogo, anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nani? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe. Akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaajabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje.
Hallelujah. The woman was afraid because Samuel came up. And when Samuel came up, Saul said, be not afraid. He says, for what thou sawest. And the woman said unto Saul, I saw gods ascending out of the earth.
Amen.
Amen. Jesus have it written in his word that did I say that ye are gods?
Yeah.
She was shocked to see Samuel's face instead of the face of somebody else or a spirit that would give her information. But he actually came up. And in the process of coming up, I perceive, I think, I discern that these gods, hallelujah, that she saw ascending out of the earth, hallelujah, were angelic.
Alishangaa ni Samueli alitokea huyu. Yeye anavyodhania kama yeye mwenyewe kama mtumishi wa Mungu seems ile miungu aliyoiona. Inawezekana hiyo miungu aliona inatoka, inawezekana ni malaika.
Amen. And verse 14, read 14, please.
Naye akamuuliza ni mfano wa nini? I read 14 up to 15.
Hallelujah, well, then I'll interpret. And he said, expound.
Interpret.
And he said unto her, what form is he of? And she said, an old man cometh up, and he is covered with a mantle. And Saul perceived that it was Samuel, and he stooped with his face to the ground and bowed, hallelujah, himself. Hallelujah. And the conversation of, hallelujah, of Samuel and Saul. Hallelujah. Read 15, please, only.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje.
Amen. Okay, interpret what I say, please. And verse 15, Samuel is, he said, why are you bringing me up?
Tatafsiri anachosema.
What do you want?
Yaani hapa Samueli kweli roho yake ilikuja kutoka huko alikokuwa na akaanza kumuuliza swali, kwa nini unanileta huku juu, unanisumbia?
And Saul said, look, the Philistines come to make war against me, and God ain't talking to me. He's not talking to me by prophet. He's not talking to me in the dreams. We say that, please.
Sauli akawa anaelezea jinsi ambavyo Bwana amemnyamazia, hasemi naye tena, na yuko vita inamtatiza, iko mbele yake.
And he's not giving me any kind of call. And he want to know, do you, hallelujah, may make it known unto me what to do. What should I do? Say that, please.
Yaani akawa anamuuliza, anashindwa kujua afanye nini.
And then in verse 16, Samuel say, why are you asking me? Huh? He said, and it's because of thy enemies.
Samueli akasema kwa nini unaniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako?
You brought this on yourself. In verse 17, he reminded him in 18 how he disobeyed. He did not obey. He obeyeth not the voice of the Lord, or execute his fierce wrath against the Amalek.
Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu.
Therefore have the Lord done this thing unto thee this day.
Bwana
He reminded him.
Ya, alimkumbusha.
Amen.
Nikumbusha.
And he said in verse 19, moreover, the Lord will also deliver Israel into thy hand, in the hands of the Philistines. And tomorrow, O Lord, shalt thou and thy sons be with me. The Lord also shall deliver the host of Israel into the hands of the Philistines. Read verse 19, please.
19 inasema, tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. 20. Mara Sauli, that's 19.
Just 19. Interpret. You're going to die tomorrow.
Yaani anasema ni kesho, mauti itakutana nanyi kesho inayokuja, na askari zako wote
You and your sons and those soldiers that are with you will be given into the hands of the Philistines.
watachukuliwa na Wafilisti, na atakuwa naye, yani kwa aliko Samueli.
And you'll be with me tomorrow. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Read 20, please.
20 inasema, mara Sauli akaanguka chini kifudifudi, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha.
He was after that, he was afraid.
Amen.
And hallelujah, because of the words of Samuel, he ain't had no strength. And he didn't eat nothing. He didn't drink nothing. Why he was, and that's what happened when God ain't with you.
Yaani anamueleza ukweli kwamba Bwana hayuko pamoja nawe tena.
That's what happened when you fall on your face and you don't, and your hope is not in God, but it's in you.
Ndicho kinapotokea.
It's in other people.
Hapo ndipo ambapo kinachotokea, ambapo tumaini lako haliko kwa Bwana bali liko kwa wanadamu.
The worst word, the saddest word in the vocabulary today
Katika neno linalosikitisha katika yote kwenye misamiati siku ya leo ni neno kwamba kupotea.
is the word lost. Oh, and he, at this time, in this period in his life, he is lost.
Wakati huu wa maisha yake huyu Sauli alikuwa ameshapotea,
For he sinned against God with a great sin.
kwa maana alimtendea dhambi kwa dhambi kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse, and the last reading will be the death of Saul.
Haleluya. Na somo la mwisho ni kifo cha Sauli.
Turn your Bible to 1 Samuel
Tukienda waraka kwanza wa Samueli
chapter 31,
sura ya 31
and we'll read through verse 1
kuanzia mstari wa kwanza.
and through verse 13. Starting, I want you to read 1 and 2.
Haleluya. Basi Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli.
The death of Saul. And now the Philistines fought against Israel, and the men of Israel fled from before the Philistines and fell down slain in Mount Gilboa.
Gilboa.
And the Philistines followed hard upon Saul, hey, hallelujah, and upon his sons. And the Philistines slew Jonathan and Abinadab and Malkishua,
Malkishua.
praise God, Saul's sons. Read verse 3 and verse 4, please.
3 na 4. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga.
And
Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautwaa upanga wake akauangukia.
the battle went sore against Saul, and the archers hit him, and he was sore wounded by the archers. Then said Saul unto his armor-bearer, Draw thy sword and thrust me through therewith, lest these uncircumcised come and thrust me through and abuse me.
But his armor bearer would not, for he was sore afraid. Read 5 and 6, please.
5 na 6. Haleluya. Na naye akauangukia upanga wake. Haleluya, samahani, naanza 5. Na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akaangukia upanga wake akafa pamoja naye. 6. Hivyo Sauli akafa na wanawe watatu na mchukua silaha zake na watu wake wote pamoja siku hiyo hiyo hiyo.
And when the armor bearer saw that Saul was dead, he fell likewise upon his sword and died with him. So Saul died, and his three sons, and his armor bearer, and all his men that, hallelujah, same day, that same day together. Read 7 and 8.
7 na 8. Kisha watu wa Israeli waliokuwa upande wa pili wa bonde lile na ng'ambo ya Yordani walipoona ya kuwa watu wa Israeli wamekimbia na ya kuwa Sauli na wanawe wamekufa, wakaiacha miji yao, wakakimbia nao. Wafilisti wakaenda wakakaa humo. Na 8. Hata ikawa siku ya pili yake, Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara walio uawa, walimuona Sauli na wanawe watatu wameanguka juu ya mlima wa Gilboa. That's 8.
Hallelujah. Verse 7, what men that were still alive of Saul, the king, when they saw that the king and his sons was dead, they fled. Hallelujah. And forsake the cities and had fled away. And the Philistines came and dwelt in them. And verse 8, and it came to pass on the morrow, when the Philistines came to strip the slain, they found Saul and his three sons fallen in Mount Gilboa. All right, read 9 and 10, please.
9 na 10, wakamkata kichwa, wakamvua silaha zake, wakapeleka wajumbe kwenda nchi ya Wafilisti pande zote, ili kutangaza habari nyumbani mwa sanamu zao na kwa watu. Wakaziweka silaha zake nyumbani mwa Maashtorethi, wakakitundika kiwiliwili chake katika ukuta wa Beth-Shani.
And they cut off his head, and they stripped off his armor, and sent it to the land of the Philistines round about, to publish it in the house of their idols and among the people. And they put his armor in the house of Ashtaroth, and they fastened his body to the wall of Bethshean. Read verse 11 and 12, please, and 13.
11, 12. Na wenyeji wa Yabeshi Gileadi waliposikia habari zake, jinsi hao Wafilisti walivyomtenda Sauli, wakainuka mashujaa wote, wakaenda usiku kucha, wakautwaa mwili wake Sauli na miili ya wanawe na kuiondoa ukutani mwa Bethshani, nao wakaja Yabeshi na kuiteketeza huko. Kisha wakaitwaa mifupa yao na kuizika chini ya mkwaju huko Yabeshi, nao wakafunga siku 7.
Hallelujah. And when the inhabitants of, help me with that word, Jabesh Gilead heard of that which the Philistines had done to Saul, all the, hallelujah, valiant men arose and went all night and took the body of Saul and the bodies of his sons from the wall of Bethshan and came to Jabesh and burnt them there.
Yabesh Gilead. Hatari sana. Bethshan. Yeah.
And they took the bones and buried them under a tree at Jabesh and fastened and fast 7 days.
Yes. Jabesh. 7 days.
Amen. Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
And hallelujah. And to hear the word of God is better than fatted the fat of rams.
Siku hizi ni za mwisho. Kusikia neno la Mungu ni bora kuliko kafara ya kutoa mabeberu, mafuta ya mabeberu.
But disobedience is worse than witchcraft.
Kutokutii ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi.
And stubbornness is worse than sin, hallelujah, and idolatry.
Na ukaidi ni mbaya kuliko dhambi ya kuabudu sanamu. Ni sawasawa na ni sawasawa na kuabudu dhambi ya kuabudu sanamu.
Amen. Idol worship. Amen. So saints, let us trust in the Lord, not only trust in the Lord and do good.
Watakatifu, tumwamini Mungu na kutenda mema.
The Lord said, if you love me,
Mungu ameshatuambia tukimpenda tuzitie amri zake.
keep my commandments. Amen.
Amen.
This concludes our lesson for today.
Hapa ni mwisho wa somo letu kwa siku ya leo.
Hallelujah. For this series, Obedience is Better Than Sacrifice.
Haleluya. Utii ni bora kuliko dhabihu.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you all this day and forevermore.
Neema za Bwana, ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nasi na iwe nanyi na hata milele.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen and amen.
Amen.